Ya habari kwa kutuma maoni kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Habari, nasi tutayasoma maoni yako hapa hapa hapo baadaye katika taarifa yetu ya habari. Tunaanza na habari za kitaifa. Rais Dr. John Magufuli ameivunja rasmi mamlaka ya ustawishaji makao makuu Dodoma CDA na ameagiza mali na shughuli zote zilizokuwa zikifanywa na mamlaka hayo zihamishiwe halmashauri ya manispaa ya Dodoma.
Rais Magufuli ameivunja CDA kwa kutia saini hati ya amri ya rais ya kuivunja mamlaka hiyo Ikulu jijini Dar es Salaam. Stanley Ganzel anayo taarifa zaidi.
Tukio hilo limeshuhudiwa na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, mawaziri mbalimbali na mkuu wa mkoa wa Dodoma Jordan Rugimbana. Rais Magufuli ameamua kuivunja CDA na kuhamishia majukumu yake katika halmashauri manispaa ya Dodoma ili kuondoa mkanganyiko wa utoaji wa huduma kwa wananchi.
Tumekuwa na vyombo viwili ambavyo vyote vina majukumu yale yale. Chombo kimoja kinalindwa na katiba ya nchi, ibara namba ya 145 kifungu namba 2. Taasisi nyingine inalindwa na mamlaka ya rais kupitia Government Notice namba 230. Sasa kuharmonize haya, nimejiridhisha, nimeamua leo kuivunja rasmi CDA. Taratibu zitakazofuata, na nafikiri waziri utakuwa umeniandalia zile document. Nitaisaini hapa hizo document kama zitakuwa ziko tayari, zifuate taratibu zote. Lakini kwa mantiki hiyo, bodi ya CDA nayo nimeivunja leo.
Aidha, Rais Magufuli ameivunja bodi ya CDA. Aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa bodi hiyo Mhandisi Pascas Muragili atapangiwa kazi nyingine, na ameagiza wafanyakazi wote wa mamlaka hiyo wahamishiwe halmashauri ya manispaa ya Dodoma na ofisi nyingine za serikali.
Kwa hiyo wale wote ambao wamekuwa CDA wakishughulikia na mambo ambayo yatahitajika, ambayo yanaweza kushughulikiwa na manispaa, watakuwa chini ya manispaa. Wale wengine watachukuliwa na Wizara ya Ardhi, wengine watabaki kwenye ofisi ya Waziri Mkuu, na wengine watagawanywa kwenye ofisi ya TAMISEMI. Katibu Mkuu wa TAMISEMI yuko hapa. Ninafahamu CDA bosi wao wa pale ni presidential appointee, nitampa kazi nyingine.
Kwa upande wake, Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu